Tayari fedha ilishaletwa na kazi zinaendelea. Nilikuja wakati ule tuweka jiwe la msingi, nimeona pale barabara lami ishaanza. Haya ni maboresho, lakini Tunduma hapa ni mpakani na nchi jirani, nchi rafiki, nchi ambayo tunashirikiana usiku na mchana kwenye mambo mbalimbali, si tu kwenye biashara, hata kwenye ulinzi na usalama. Zambia ni ndugu zetu, tunashirikiana nao. Niliposalimia Zambia oye, nikaona kimya. Mimi najua wa Zambia mpo hapa, hakuna swali ambalo nitakuuliza saa hizi, sikuulizi kwa nini uko hapa, lakini najua upo, na nyie mjue kwamba wale ni ndugu zetu na wao wanajua kama sisi ni ndugu zao, na mpaka wetu kwa namna ulivyokaa hapa, watu wanaoleana, tunazaliana hapa. Kwa hiyo lazima tuheshimiane na lazima tufanye mambo kwa pamoja, lakini lazima tuzingatie hizi ni nchi, kila nchi na mamlaka yake, kila nchi na mipaka yake, kila nchi na sheria zake. Hilo ni lazima lizingatiwe. Nimelazimika kueleza eneo hili ili kusheneza kwamba Tanzania ambayo imeimarisha kibiashara, tumekaribisha watu mbalimbali wa ndani ya nchi hata nje ya nchi kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo Tunduma mtapata wawekezaji kutoka Zambia. Kama wanafuata taratibu, wape ardhi, wape majengo, wawekeze, ili mradi wanafuata sheria za nchi hii. Na wewe kama unataka kwenda kuwekeza Zambia, nenda kajenge viwanda huko. Tunajua ukishazalisha utaleta pesa huku, ndio maana ya biashara. Lakini muhimu, fata, zingatia sheria za nchi hiyo. Haya ndio maisha ambayo tunataka tuone maeneo yote yakiendelea vizuri. Kwenye mgogoro huu wa madereva na wamiliki, serikali ilipokuwa inaratibu makundi haya makubwa kubwa, tuliwaambia undeni vikundi vyenu. Vikundi ni umoja wenu. Madereva wana umoja wao na wana uongozi wao, hata waajiri wana umoja wao na uongozi wao. Na sasa wameenda mbali zaidi, wana chama chao cha waajiri na huku kuna chama chao cha madereva. Vyote hivi vinatambuliwa kwa sheria za nchi yetu na ni vyombo rasmi. Lakini tunapokuwa na vyombo rasmi, lazima tuwe na utaratibu rasmi wa mawasiliano, sio kila mmoja afanye analotaka. Hapana, sheria ya nchi haihitaji hilo. Yaliyojitokeza juzi ya kwamba wanayo madai, sawa, ni madai ya kawaida na wadai wa waajiri wenu, lakini mnaposhindwana huko, sisi tukiwa tunawaangalia mnashindwana na vyama vyenu, lakini msuluhishi wenu ni serikali yenu iliyoridhia nyie kuwepo na kuundwa umoja wenu. Hilo pia na nyie mlijue, makundi yote mawili, madereva mjue, waajiri mjue kwamba mnapozungumza mambo yenu mnakubaliana mengine, yale mnaoshindwana msichukue maamuzi yenu huko huko. Hapana, nenda kimbilio kwa mlezi wenu ambaye ni serikali. Na serikali, nirudie tena, tunawatambua, tunaheshimu, tunathamini mchango wenu, kwa sababu nyie mnachangia mapato ya nchi hii. Tunapozungumza Tanzania leo uchumi umekuwa, nyie ndio mnakuza uchumi. Kwa hiyo msijiweke pembeni, lazima mjiweke mstari wa mbele kwamba na nyie mnachangia uchumi. Sasa ndugu zangu, nashukuru baada ya kuwa jana tumetoa maelekezo, mmetusikia, na mimi nawasihi muendelee kutusikiliza serikali. Serikali yenu ni serikali pendwa, serikali yenu inaongozwa na kiongozi makini. Hata jana tulipokutana pale tulimpa mrejesho Mheshimiwa Rais, nini kinaendelea. Akasema kutaneni, waambieni, wasikie, waizingatie serikali. Serikali ina nia njema. Lakini pia asubuhi nilipokuwa nampa mrejesho akasema ni bora kwenda kujiridhisha. Ndugu zangu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hili analijua kutoka mwanzo mpaka hatua ya jana, anafuatilia mwenendo, na ndio kwa sababu sisi wasaidizi wake tunahakikisha kwamba jambo hili linakwisha katika mazingira rahisi kama ambavyo sasa linakwisha katika mazingira haya. Lakini basi jana nilisema kama kuna driver anasumbuliwa na mwajiri wake, nenda karipoti kwenye chama chako cha madriver.
Sema mimi mwajiri wangu hatekelezi tuliokubaliana, chama kitakwenda. Ndio maana mliunda chama, na chama kikienda kikishindwa kitakwenda kwa mtu wa kazi ambaye pia yuko mkoani hapa hapa, anaitwa afisa leba, afisa kazi, ndio aliyetatua matatizo yote ya kazi kwenye mkoa. Tukiendelea na tabia hiyo, tunaathiri shughuli na mwenendo wa maeneo tunamoishi. Wanatunduma, nyie wenyeji, mkiruhusu makundi haya kufanya fujo Tunduma, mwendelezo matamanio ya watu kuja Tunduma, tamaa ya watu kuja kuwekeza hapa itasitishwa. Lakini pia mnajua sisi tunafanya kazi na nchi jirani, na eneo la usafirishaji ni eneo muhimu sana tuingizia uchumi nchini. Tunapokea magari mengi kutoka nchi za jirani, na Tanzania ni nchi imekaa hii na Mwenyezi Mungu ameiweka kimkakati, na mkakati wake umeenda kwenye uchumi. Tanzania inategemewa na Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, Zambia, Malawi, Msumbiji. Sio hizo tu, Somalia, Sudani wanaitegemea Tanzania. Muone bahati tulionayo, muone namna ambavyo nchi hii inaweza kupandisha uchumi wake kutumia hizo nchi katika sekta mbalimbali ikiwemo ya usafirishaji. Sijazungumzia uzalishaji wa vyakula, huko nako tuna biashara yetu mzuri tu, na nyinyi wenyewe mnaona sasa hata bei za mazao imepanda panda, kwa sababu huko kwao hakuna chakula, wanafuata hapa Tanzania, na ndio sababu bei imepanda. Choroko tu kidogo ndio bei iko chini, inaonekana huko pia nako zimezalishwa sana. Hii ni fursa kwetu wa Tanzania, na lazima tuheshimu hili. Tunapoheshimu hili, lazima tujiridhishe nchi hii amani na utulivu unashamiri, ili wengine wanakuja huko waje kwa uhakika. Anakuja kutafuta mahindi, ajua atakuja yeye mwenyewe, ana uhakika atakuja, atarudi bila ya kupata madhara. Anakuja kuwekeza, atawekeza miaka 10, 20, ana uhakika na usalama wa nchi hii. Analeta magari yake, ana uhakika kwamba gari langu litaenda nchi Tanzania, mkoa wowote, mji wowote, mpaka wilaya yote ikiwemo Tunduma, kwa usalama bila kuwapata madhara. Nataka niwaambie kitendo kilichokuwa nafanya juzi kilikuwa kinafifisha maendeleo ya sekta ya usafirishaji na uchumi unaotokana na usafirishaji. Liko kundi lilibuka kule Ngara, eneo la Benako, kwa magari kutoka Rwanda. Huyo mwananchi sio dereva, hana gari wala mjui hata mwajiri. Ameona gari ya Rwanda anasema wewe unakwenda wapi? Tanzania tuna migomo, eleza tuna madereva kula kuendesha. Kwani huyo ni dereva Tanzania huyo? Anahusika na mgogoro wako? Alafu wanapiga gari mawe. Haikubaliki, haikubaliki. Na hapa Tunduma tunapata magari mengi kutoka nchi mbili, Zambia na Kongo. Hata kama wewe una shida nyumbani kwako, sasa mbona unampelekea shida zako mtu wa Zambia? Maliza kwako. Hata kama sisi tuna mgogoro, gari la Zambia wewe linakuhusu nini? Gari ya Kongo inakuhusu nini? Acha apite. Nazungumza hili kwa sababu eneo hili kwa mwenendo tulikuwa tunaenda nao haukubaliki nchini. Kufanya hilo, sisi tunaiingiza ile kwenye sheria ya hujumu uchumi. Unahujumu uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja, wa makundi, lakini pia unahujumu uchumi wa taifa hili. Taifa hili leo linanufaika na uchumi unakuwa kwa kupata fedha kwenye biashara ya usafirishaji kwa magari ya nje kuingia nchini. Gari la nje likija hapa linatozwa pesa, inaingia kwenye mfuko mkuu, tunajenga zahanati. Si mmemsikia mbunge wenu? Mnajenga shule kila mwezi, hela mnatoa wapi? Za kodi tu hazitoshi, lazima tupate pesa kutoka nje pia. Muhimu sana. Mnajenga vituo vya afya, bado Tunduma kwa namna inavyokuwa, tumejenga leo hospitali kubwa liko pale, ilishakuja kuweka jiwe la msingi Tunduma. Ni pesa inayotokana na uzalishaji wa wenyeji, majirani pia kuja kuchangia uchumi wetu. Kwa kila tunachokifanya Lazima tutathmini mara mbili mbili.